Yes, leo napiga story na Mandala, tunazungumza vitu vingi sana. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa mbele yako. Eh bwana Mandala, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Ah, shwari.
Bwana, Simba Sports Club unalalamika sana lakini tunaona unazidi kupendeza bwana.
Ah, mimi
Bali na kulalamika kote.
nazidi kushine. Nazidi kwa ya niambie.
Mandala bwana, kikubwa watani zenu bwana, ahadi ambayo wameahidi tunaona inatimia kila siku kwamba watachukua vikombe vyote, na ndio kitu ambacho tumeshuhudia pale visiwani Zanzibar, wanaondoka na kombe la Mapinduzi. Walikuwa kitambo akisema kwamba wakiingia wao kwenye kombe lolote basi wao ndio mabingwa. Kinachotokea ndio kitu ambacho kinachoendelea.
Ya, ni kitu kizuri kuchukua ubingwa kwa sababu moja ya malengo ya klabu ni kuchukua vikombe. Na unapoongelea vikombe vya Tanzania hapo unaongelea Mapinduzi, unaongelea Shirikisho na Ligi Kuu, si ndio? Unaongelea na UEFA, unaongelea ndio vikombe vyetu ambavyo tunashiriki asilimia kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama timu inachukua kikombe cha Mapinduzi ni jambo kubwa. Yanga amefanya, amechukua ubingwa wa Mapinduzi, lakini sio kama ituumi wana Simba, inatuuma kwa sababu tunakosa hata vikombe vidogo, kwa sababu unapoongea quality ya Mapinduzi hauwezi kufananisha na Ligi Kuu wala huwezi kufananisha na FA. Kama tunakosa hata kombe la Mapinduzi mapema hivi, alafu ndugu zetu wamechukua Ngao ya Jamii, wamechukua Mapinduzi, mwanga umeanza kuwaona na wanaendelea na mwenendo wao. Yeah.
Kwa walichokifanya Yanga kuchukua ubingwa huu ume appreciate, maana kuna wanasimba wengine wanasema kombe dogo bwana.
Ndio maana nimesema kwamba moja ya makombe ya Tanzania unaongelea Mapinduzi, umeelewa? Na klabu za Tanzania lazima uchukue vikombe na vikombe ndio hivyo. Kweli kombe dogo huwezi kufanisha na Ligi Kuu, lakini kama tunalishindwa kulichukua kombe dogo, je, makombe makubwa atakuja kuyaweza? Yaani ni vipimo kwetu sisi. Ingekuwa tujashiriki kwa tuna uwezo wa kusema kombe dogo. Unalita kombe dogo, tumefeli, tumeshindwa, tumetolewa mapema. Umeona bwana, kwa sisi tumefeli. Kwa kufeli kwetu tusianze kulibezi ili kombe la Mapinduzi.
Kwa unavyoiona timu yako kukosa ubingwa wa Mapinduzi Cup, labda watafsiri pia huu ni msimu mbaya kwenu?
Hakuna. Sisi Simba tunaona kabisa klabu yetu haiko vizuri. Tunajua kabisa klabu yetu haiko vizuri na mwenendo ndio huu ambao tunaenda nao mpaka timu inakosa ubingwa. Umeelewa vizuri? Lakini naamini kama Simba itaamua kukaa sawa, sawa tutakaa. Kama itaamua kukaa sawa. Unajua kipindi na laumu viongozi, nilikuwa najiuliza maswali kichwani, kama viongozi kwa wanaitakia mabaya Simba, wasingekuwa wanajaribu kuleta wachezaji wazuri. Umeelewa vizuri? Isingekuwa wanajaribu kutuletea makocha. Ukiangalia hawa viongozi wa Simba wametuletea kila aina ya mchezaji mpaka sasa hivi nazungumza na wewe. Wameleta kila aina ya kocha, wamefanya kila aina ya mbinu, lakini timu inafeli. Umeelewa bwana? Kama kweli haana nia na timu, haana malengo vile mazuri na timu, wasingekuwa wanawaleta wachezaji bora. Tumeona kina Sakho, kina Peter Banda, kina Moses Phiri, tumeona makocha kina Benchika kwenye kila profile. Lakini shida inakuja kwamba malengo, timu inashindwa kufanya nini? Kupata malengo. Sasa labda kwa upande wa pili tulitamani kuona viongozi wa Simba inafika kipindi nasema bwana, hapa ndio mwisho wetu, tumeishia hapa, tuwalete watu wengine. Umeelewa bwana? Lakini sasa bado wanazidi kung'ang'ania na inawezekana ikawa sababu kubwa hata sisi tukawahisi kwa maana nia mbaya na timu yetu. Lakini ukiangalia wamefanya vitu vikubwa, wameleta wachezaji, wamepambana, lakini mbinu zinafika mwisho. Kwa hiyo kitu kizuri wangekaa pembeni ili tuone wanaokuja wengine watakuja kufanya kitu gani.
Nadhani Young Africans wapi ambapo wanapowazidi, ikiwa wanasema Simba mnaleta wachezaji wazuri?
Maamuzi. Yanga anatuzidi maamuzi. Unajua kuna watu wa Yanga, kuna watu wa Simba. Umeona Simba na Yanga zilivyo. Kuna watu wapo kwa ajili, yani watu wa Yanga ni wenye Yanga yao wapo, ambao kuanzia viongozi sijui nini wenye Yanga yao. Alafu kuna watu wenye Simba yao, viongozi nini kila kitu. Yanga wale watu wenye Yanga yao wamewekwa pembeni. Kwa hiyo imekuja Yanga ya mifumo. Umeelewa vizuri? Simba sisi bado kuna wale watu wenye Simba yao, Simba mifumo bado haipo. Yaani wale watu wa mifumo hawapo bado. Labda sijui nitumie kodi gani unielewe. Umeona Simba ilivyo? Au tuongelee Yanga. Yule engineer unaomuona yule. Yule engineer sio mtu wa Yanga.
Sio mtu wa Yanga engineer.
Hayupo katika mfumo wa Yanga, yani katika dira ya Yanga engineer hayupo. Ni shabiki wa Yanga. Na inawezekana kama mwanachama wa Yanga, lakini hayupo katika dira ya Yanga, ile mfumo wa Yanga hayupo. Labda si nyinyi, labda si mlikuwa wadogo, si kipindi GSM mara kwanza anaichukua Yanga nyinyi mlikuwepo? Ulifuatilia? Msimu wa kwanza GSM anaichukua Yanga. Alo saini mikataba ya GSM na Yanga unamjua ni nani? Katika upande wa GSM. Alo kuja kushindania zabuni unamjua nani? Engineer. Umeelewa vizuri? Engineer anakuja Yanga kama mfadhili kutoka upande wa GSM. Kipindi kwa haribu hatumjui. Anakuja engineer, ndio engineer siko tunamuita GSM. Anakuja kuchukua zabuni, anashinda mkataba wa kwanza kati ya Yanga na GSM anaosaini engineer Hersi. Kipindi hiko Yanga wana viongozi wao kina Mshindo Msolwa, watu wa Yanga. Bado Yanga ikawa anakosa ubingwa, GSM yupo. Msimu unaofuata GSM anasema nikikosa ubingwa niulizeni mimi. Bado anakosa tena ubingwa. Yanga akaamua kufanya maamuzi magumu, kutoa mfumo wa Yanga kuleta mfumo wa system.
Kuondoa wale watu wa Yanga.
Sasa hapo hiyo kodi utaelewa. Kutoa mfumo wa Yanga kuweka mfumo wa system. Kuna muda lazima uvunje sheria ili mambo yaende. Nadhani hiyo kauli hata rais marehemu nani hayati Magufuli alisemaga hilo neno. Kuna muda lazima kuna vitu vivunje ili kupata nini? Solution ya kitu. Yanga akaamua kutoka nje ya reli ili kupata tiba ya Yanga. Kwamba tukiendekeza si mwanachama uwe na kadi ya mwanachama ndio mwenyekiti. Si lazima mkongwe na Yanga ndio mwenyekiti. Tunazidi kupotea. Yanga kaamua kutoka nje ya mfumo wa Yanga. Kwamba GSM si mdhamini ambaye ni engineer, akaja akajiuzulu, akaja katika upande wa kugombea yeye rais wa nani? Wa Yanga. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba hela inapotoka GSM anapotoa hela udhamini, engineer katika hela anahusika 70% ya kwake. Wewe utaiba hela yako. Umeelewa sasa hapo vizuri? Utajibia mwenyewe. Sasa hivyo vitu watu hawaelewi kwa nini Yanga inaendelea. Kwamba huyu mwenye hela tajiri ndio mwenye ndio rais wa Yanga. Kwa hiyo unapoona GSM engineer anahusika katika upande wa GSM. Kwa hiyo hela ya GSM engineer inamuhusu. Kwa hiyo hawezi kuiba hela yake. Hawezi kuifuja, tutumie neno kufuja. Hawezi kufanya nini? Kuifuja, hawezi kuichakachua sera kwa.
Muda wote wako tayari kutoa hela.
Umeelewa vizuri sasa hapa? Lakini ukitumia mfumo ule kwamba uwekezaji wana mfumo wao, huku wengi wana mfumo wao, hela lazima ifujwe. Ndio kitu ambacho Yanga sio wametushinda. Kwamba ndugu zetu wamekubali kwamba kubadilisha system. Na ndio maana unaona sasa hivi Yanga mambo yao yanaenda na wapo kwa ajili ya kufanya maamuzi. Yanga maamuzi wanafanya, sisi hatufanyi maamuzi.
Kwa sasa Simba hapo ifanye nini? Waingie kwenye mfumo kama huo?
Sikiliza. Viongozi wa Simba wanatakiwa sasa hivi wakubali kwamba timu tumefeli. Na wakubali kwamba hawajafeli kwa uzembe. Wamefeli kutokana tu na mfumo wa maisha, mfumo wa system ya maisha yanavyoenda. Hawajafanya uzembe. Mimi ningewalaumu viongozi wa Simba wazembe endapo wanatuletea wachezaji wabovu. Lakini viongozi wa Simba wanajitahidi kila siku kuboresha kikosi, wachezaji wapya wanakuja wazuri wenye ubora.
Tunaona kina Bakar Sawa nazima
Wanakuja wenye ubora mkubwa wanafeli. System hakuna. Kama system hakuna, hii ndio sehemu sahihi ya kusema jamani, tusisubiri uchaguzi. Sisi tunaipenda Simba kutoka moyoni. Hem, kwanza tukae pembeni tuone waje wengine wenye new future, waje na hizo future nyingine tuone watapeleka wapi Simba. Na mshauri Mohamed Dewji, mdhamini wa Simba, asikubali Simba imfie mikononi mwake. Yeye ndo kainua Simba kutoka chini kuileta wapi? Juu. Asije akakubali Simba imfie ikiwa mikononi mwake. Maamuzi magumu yanahitajika Mohamed Dewji afanye. Atafute mtu anahusika katika utajiri wake yeye asilimia hata 75.
kwenye makampuni yake.
Atafute mtu ambaye anahusika hata akiwa dada yake, hata akiwa kaka yake, ndo aje awe mwenyekiti upande wa uwekezaji. Inapotoka hela, hela inamhusu 70%. Unanielewa vizuri?
Kupata.
Umenipata vizuri? Lakini tukienda kwa maisha haya tutazidi kulaumiana kila kukicha. Mzizi wa fitina tutaupata solution.
Maana hapo na mfumo wa uongozi pia ubadilike.
Tulishaona Simba angalau asilimia hata 50 Simba tushai kuonaga ile tukio lishai kutokeaga. Mohamed ashai kumwekaga Babla Gonza ambaye ametoka katika upande wake yeye Mohamed Mo. Nadhani kila mwana Simba aliona mafanikio ya Babla. Uongo? Tulishamuona Mohamed alimweka mtu ambaye ana uchungu na hela yake, akawa CEO wa Simba. Tuliona mafanikio yake na ubora wake. Tunatamani tuone sisi wana Simba. Narudia, Mohamed Dewji asikubali Simba imfie katika mikono yake. Lazima mabadiliko yafanyike. Unapoumwa jipu lazima utumbuliwe ukamue. Unapoumwa jino lazima ung'oe. Hiyo ndo dawa ya Simba, no option.
Sasa Mandala, hapo si ndio lazima mfumo ubadilike wa uongozi?
Uwezi kusema tumie protocol za mpira, uwezi kubadilisha mfumo. Usema usubiri uchaguzi. Na ndio maana nimesema kuna muda lazima uvunje sheria ili kutibu. Yanga walivunja sheria. Mpaka sasa Yanga hapo nje ya sheria. Hakuna cheo cha rais katika chama chochote, hakuna cheo cha urais. Chama unachokijua neno chama, hakuna cheo cha urais.
Kwenye mpira vilabu vingine si vina rais pia?
Wametoa mfumo wa chama. Wamefanya transformation imekamilika. Umeelewa mdogo wangu, mimi kidogo mambo ya diplomasia kidogo na utaalamu. Ukisikia klabu ya wanachama afu ina mfumo wa urais, hujua transformation imekamilika. Inatakiwa Simba transformation ikamilike au Yanga transformation ikamilike ndio kuwe na cheo cha nini? Bado Simba na Yanga transformation bado haijakamilika. Umeelewa vizuri? Lakini walikubali kuvunja sheria kwenda nje ya sheria kwa ajili ya nini? Ya kuboresha Yanga yao. Na ndio sisi Simba inatakiwa kuna muda tuvunje sheria zote, tukomeshe, tusimame hapa. Nyinyi watu wa Simba si watu wa Simba, kaa pembeni. Haya, atoke mtu upande wa Mohamed Dewji, njoo mwenyekiti, si wa bodi, sina nini. Wewe ndio mwenyekiti wale kama Yanga tukaa uwe rais. Shughuli imeisha.
Wana Yanga wanatamba.
Mwenye kauli atakawe mmoja, akisimama ikaongea. Huku chini kuna makamu wa rais. Akisimama Mo, sitaki hiki, kaongea. Lakini sio kaongea huyu, limepelekwa kwenye meza kuu ikajadiliwe, sipe katika makamati ya nini, siende kwenye bodi, sikafanye nini, ya nini. Mpaka kitu kikiamama kinakupungua nguvu. Lakini anaposimama rais wa timu, huyu simtaki. Hiyo ndo kauli imefuatwa. Oda. Lakini sio naongea kauli ikajadiliwe kwanza kutoka kwa wajumbe. Itoke kwa wajumbe, siende kwa mwenyekiti wa bodi, sikafanya nini. Bodi ishuke sijui iende kwa nani kacheke saa ngapi. Lazima tuvunje sheria ndani ya Simba ili kuiboresha Simba.
Tunaenda na mfumo kama wa Yanga.
Sio Yanga, lazima sheria ivunjwe. Yaani lazima tuvunje sheria mno.
Yanga.
Lazima. Tunataka mabadiliko ndani ya Simba. Lazima. Lakini tukienda kwa mambo ya kuchekeana usoni, tuchekeane basi tufungwe na Yanga mara 8. Tuchekeane, tukatolewe makundi.
Nasubiri
Tuchekeane hivyo hivyo tukose ubingwa, tuchekeane basi. Lakini kama tunataka tusichekeane, tufanye kazi, kazi ifanyike.
Mandala, na watu wanasubiri mchapike mara ya 7.
Nakwambiaje, tukitaka tufanye kazi tufanye. Ila tukitaka tuchekeane tuchekeane.
GSM bado hajaanza kuharibu ligi.
Sisi hapa tumzungumzi GSM. Umkuti shabiki wa Simba sasa anamlaumu GSM. Yupo. Wote kwa maana analaumu GSM.
Vile vilikuwa vitu gani?
Tushagundua tayari shida ni nini. Tushajua wenyewe shida yetu ni nini. Zamani kweli kwa tunajua tatizo. Tatizo tushalijua.
Shida sio GSM.
Tushagundua shida iko wapi baba, muda tushajua. Yeah.
Pointi ya msingi, maoni yako ni muhimu sana. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kule. Kuna short clip ambazo tunakuwa tunaziposti. Nenda kaachie comment yako, na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma bora unapofika Dodoma. Tunafahamu Dodoma hivi sasa bwana kumenoga. Kwa hiyo unapohitaji huduma bora ya accommodation, basi Brand Hotel wanakukaribisha. Chakula kizuri, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika, Brand Hotel watakupatia pale. Wale ambao wanahitaji kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano wanakukaribisha sana siku hii ya leo, lakini pia kuenjoy ndugu jamaa na marafiki, basi Brand Hotel wana swimming pool kubwa na wanakuwa na pool party pale. Unaweza kufika pale pia ukiwa na sherehe yako kwa ajili ya kupata picha nzuri, location nzuri ambazo wanazo. Tembelea Instagram page @brandi_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.